Sisi tunasikia uchungu tunapoona tumebaki mayatima, na tunaomba sana nchi nzima mtusaidie kumourn baba yetu ili na sisi tumpatie, tumsindikize kwa amani. Mimi nasema baba, baba amka mahali umelala, haungetuacha mapema hivi. Amka baba, ikuwe ni story, isikue kwamba baba umeenda. Bado hatutaki kuamini kwamba umetuacha. Huwezi tuacha mayatima bila kutupatia mwelekeo. Tunaomba sana, kama ni ukweli umeenda baba, Mungu akuweke mahali pema peponi.
Habari zenyu. Kwa jina naitwa Bernard Miruka, ODM County Chairman. Mahali tuko sahi, tuko na secretary wa county aitwa Wycliffe Maroro. Tuko na chairman nini chair lady wa county aitwa Belinda Guya. Tuko na sitting MCA aitwa Peter Palanga. Tuko na nominated MCA aitwa Madam Kesi Okumu. Tuko na disability aitwa Madam Nyamai. Tuko na treasurer aitwa Madam Rispa. Tuko na chairman wa Nakuru Town East aitwa nani Fred. Tuko na secretary wa West na chairman ya Nakuru Town West. Na tuko na commissioner yetu ambaye amesimamia election, wale wamesimamia election ya party. Tuko na Madam nani Sheila. Leo sisi kama wakaji wa Nakuru, siku ya kumkia leo, tuko na huzuni kabisa, tena sana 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 wakaji, sisi wafuasi wa party wa ODM from Naivasha mpaka Kuresoi, from Kuresoi mpaka Subukia. Entire Kenya tuko na huzuni. Entire Kenya tuko na huzuni. Our party leader wametuacha, ambapo hatukutarajia kitu kama hiyo ambayo ifanyike kwa wakati hii. Juu tulikuwa na mpango mingi. Ya kwanza kucelebrate ya anniversary ya party yetu. Ya pili, hata ile kitu imefanya uchungu sana kwetu sisi kama wafuasi wa party wa ODM Nakuru. Yesterday ndio walitubankia pesa ili tutafute ofisi, almost 300,000 ili tupate ofisi, tutafute ofisi tuanze kujenga party, recruit watu. Na unfortunately leo ikifika siku ya leo tunapata huzuni kama hii. So sisi kama watu wa Nakuru kwanza tuko na huzuni kubwa sana. Na ningeomba wafuasi wa party wa ODM tukue na subira, hata kama ni uchungu kiasi gani, tutulieni. Baba ametuacha, baba ametuacha, na hata kama ametuacha, sisi kama wafuasi wa baba bado tuko na ODM bado ni yetu. Kwa hayo machache kwa saa hii, ile ambapo naweza sema headquarter watatupatia program vile mambo iko, lakini kwa saa hii ningeomba wafuasi wetu wa Kenya, wafuasi entire Nakuru County, tutulieni, tutulieni kabisa. Yes. Any question?
Pengine mtamkumbukia baba na nini?
Mtu kama mimi, kabla sijasema wenzetu entire Nakuru County, mtu kama mimi naweza kumbuka baba mambo mingi sana. Juu kuanzia 205 nikiwa youth leader, 205 nikiwa youth leader ya chama cha ODM, wakati ODM ilianza, tukielect councillor Madam Rispa, ikaenda hivyo hivyo, tukakuwa tu the same same ODM, the same same ODM mpaka wa leo. Nikakuwa youth leader wa constituency, nikakuwa youth leader wa county, mpaka sasa ni chairman. So nakumbuka baba na vitu mingi sana. Baba amekomboa nchi. Hata hii democracy hii ambayo nyinyi watu wa media mko nayo saa hii imekuja because of baba. Naona hata tukizungumuza mtu anaweza toka tu From nowhere anatusi anybody because of democracy ya baba. So baba tunakumbuka na vitu mingi. Ile pigo tuko naye saa hii, ile democracy ambayo tulikuwa na wakati hii, tutakuwa nayo tena kweli? Hiyo ndio swali tuko nayo kama wakaji wa Kenya. Tutakuwa nayo kweli? It is painful. It is very painful. Sana sana watu Nakuru tuko na huzuni, tunalia. Yes.
Pengine mpangilio wenye mlikuwa nayo for the grassroots elections, sasa mwelekeo gani mtachukua kama chama?
Okay, on our side kama watu, kama party, sisi kama wana party huwa tunakuwa na structure. Na iko vitu zetu ambayo tunafanya, tunapata nini report from headquarter. Headquarter kutupatia grassroots election nini recruitment, tunaanza na there. Ile kitu ambayo pigo tuko naye already tulishapea soldiers wetu kwa ground ili tufanye mapping vile watu wachukue kura, na bahati mbaya bado kwa saa hii tuta stop kulingana nini ile kitu hero yetu tumepoteza hero yetu. Yes.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Kezia Okumu, nominated MCA kutoka County Assembly ya Nakuru na tena minority leader wa Nakuru County Assembly. Mi nimeshikwa na huzuni sana, hata nilishindwa kuamka nilipopigiwa simu saa 11 asubuhi. Baba ametuacha mayatima, tunashindwa hata kuongea, lakini tunaomba nchi nzima watu wache tumuone baba yetu kwa amani. Ni sisi tunasikia uchungu tunapoona tumebaki mayatima, na tunaomba sana nchi nzima mtusaidie kumwona baba yetu ili na sisi tumpatie, tumsindikize kwa amani. Mimi nasema baba, baba amka mahali umelala, haungetuacha mapema hivi. Amka baba, ikuwe ni story, isikue kwamba baba umeenda. Bado hatutaki kuamini kwamba umetuacha. Huwezi tuacha mayatima bila kutupatia mwelekeo. Tunaomba sana, kama ni ukweli umeenda baba, Mungu akuweke mahali pema peponi. Mimi nakumbuka baba kama mtu mwenye anapenda amani. Baba amenifunza kusamehea walionikosea, kwa sababu baba utamkosea bado atakushika mkono na mfanye kazi pamoja. So mimi naomba sana muache tuombeleze baba kwa amani. Watu ambao wanafurahia kifo cha baba, mtatamani baba siku moja. Mtakuja kutamani baba yale yote baba amefanya. Ile amani tuko nao hii Kenya ni kwa sababu ya baba. Tuko na huzuni, mpangilio yetu yote imeharibika, lakini tunaomba Mungu atupatie nguvu ili tuomboleze kwa amani. Sina mengi ya kusema, asanteni sana.
Nafikiria nita
Utaanza kwa majina, utatupatia post yako.
ODM.
Tuko tayari.
ODM.
Tuko tayari.
Leo jina langu niseme mimi ni mheshimiwa Member of County Assembly ya ward inaitwa Olkaria. Mimi ndiye the most beneficiary kwa sababu I'm the most serving ODM member having or doing my fourth term. Nitachukulia kwa swali ambalo umeliulizia, sababu leo tuko hapa na huzuni, huenda hata tusikumbuke mambo mengi. Wakati mtu amefiwa huchanganyikiwa, lakini kuna mambo ambayo hatuwezi kukosa kuyataja. Chama cha ODM ni chama ambacho cha kipekee ambacho kina heshima na umaarufu katika nchi mzima kwa miaka zilizopita 20. Vyama zingine zote zimeanzishwa juzi na zingine hata zimekufa baada ya chama cha ODM kiwepo. So chama cha ODM kiko imara sababu kina structures kuanzia kwa party leader, national chairpersons and other leaders of the party. We have only lost the party leader, but other members of the leadership of the party, they are still intact. As of now, we are only mourning baba yetu party leader ambaye ametuondokea. Na hizo structures kwa sababu bado zipo, tutarejelea na kuendelea na shughuli za chama cha ODM haswa hususan baada ya kifo cha ndugu yetu ambaye ni baba yetu. Nataka niseme kama kiongozi ambaye kiongozi katika eneo hili kwa wakati mmoja ambaye amekuwa kiongozi wa wachache katika bunge letu. Sisi tuna huzuni mwingi. Baba tunamkumbuka kwa demokrasia ambayo ameileta katika nchi yetu, imezungumziwa hapa. Tunamkumbuka baba kwa kupigania ugatuzi.
Saizi we have devolution across the country, courtesy na juhudi za Baba Raila Amolo Odinga. We have the constitution ambayo kila mmoja wetu tuna enjoy that constitution. It's very unfortunate kwamba hata wale wasiokuwa wameamini katiba hiyo sasa pia wanaenjoy katiba hiyo ambayo baba alipigania. Na kwa sababu ya hiyo kazi, sisi kwa sasa kwa niaba ya chama cha ODM nikiwa vice chairperson wa Nakuru County chini ya mwenyekiti wangu, tunaomba kwa unyenyekevu watu watupee ruhusa, watupee heshima, tumpee baba yetu heshima za mwisho, sababu yeye ni mwanadamu licha ya kuwa kiongozi yetu. Hatutaki mchafuko, hatutaki kukosana, hatutaki watu wengine wa kutuchafua mioyo wakati tumefiwa. Wakati tumefiwa hivi, tunahitaji tupewe nafasi mzuri ya kuomboleza party leader wetu. We are very much aware kwamba wengine labda wamefurahi, lakini wasilete furaha yao kwa kifo cha baba yetu ambaye sisi tunamwenzi kama wanachama cha ODM. Tuna huzuni ulio mwingi kwa sasa, tunaomba nchi yote kwa jumla, na baba si kiongozi wa ODM peke yake. It is on records. Baba ni kiongozi wa nchi mzima, na si nchi mzima, baba ni kiongozi wa bara mzima la Afrika. Juzi amekuwa anagombea kiti. Kwa hivyo sisi tunahitaji na tunaomba kwa heshima kwamba kama wana ODM tumempoteza kiongozi wetu, na tungependa kwa heshima hiyo watu watupee heshima, wapee baba heshima, tumpee mwelekeo na hata especially the last respect to him. Baada ya hayo tutakapomaliza, kwa sababu sisi wengine tuko hai, chama kiko imara, wanachama wapo, structures ziko. Sisi tutachukua mwelekeo kama wanachama na tutafanya siasa katika nchi hii kwa muda ambao utakaosalia kwa wale ambao tuko hai. Kwa hivyo sasa hivi tunaomba kwa heshima, any other person, let them not interfere with what we are doing, because we are mourning and we are in much pain for having lost such a hero in our party and in our country. So for now, give us time. We mourn our father. Once we are done, we'll get back and give our people directions. Nikimalizia, watu wa Nakuru hapa, ombi langu kama kiongozi wenu chini ya uongozi wa chairperson, sisi hatutaki kurusha maneno ya kuleta mchafuko. Sisi hatutaki kutupa maneno ya kuharibu uhusiano wetu na jamii zingine. Lakini pamoja na hayo, jamii hizo zingine ambazo huenda zimefurahi, tafadhali tunaomba kwa heshima waturuhusu, watupee heshima, tunyenyekee, tumuomboleze baba yetu, mambo mengine yatafuata.
Kwa majina naitwa Hezron Okiki, chairman wa chama cha ODM sub county ya Nakuru Town West. Pia mgombania kiti ya ubunge ya Nakuru Town West kupitia kwa chama cha ODM. Nao jambo la kwanza, kama familia wa ODM tuko na huzuni kubwa. Yale imetupata si kitu ambaye imetupata kwa uzuri, ni chungu na hata hatujui tutaanzia wapi. Na kufikia leo ni mambo ya baba tunaongea. Ningeomba wana ODM ya kwamba saa hii baba ametuacha, na kama nyumba ya ODM tuko na nyumba yetu. Kama ODM tungesema tutulie kwanza, juu baba hakukuwa ODM peke yake. Hata uchaguzi uliopita Kenya mzima kutoka kila kona walimshikilia mkono kwa ajili ya kazi baba amefanyia Kenya. Na kwa saa hii si wana ODM peke yao ndio watu wa baba. Wana ODM na pia Wakenya wengine wamehuzunika kwa ajili kila Mkenya amebenefit kupitia kwa baba. Baba kama hii demokrasia hata wa media kama wana media ati? Kama wana media wana enjoy freedom ya media kwa ajili baba amepigania freedom. Jambo la pili, mambo kama hii ugatuzi, hiyo ni baba ameleta. Watu wengi hawakutaka hiyo, na saa hii tunaona development iko mpaka chini ya nchi kwa kupitia baba. Baba pia amekuwa mpenda amani. Yale amani wa Kenya wana enjoy saa hii ni kwa ajili ya baba. Wakati hata amejua amekosewa, akiona nchi inachafuka, anasema mtulie kwa ajili ya amani na maisha ya watu, wacha isiendelee. Kwa hivyo baba, tunajua ya kwamba Ametusaidia na amefanya mambo mingi. Na kwa saa hii tunaomba Wakenya wote kwa jumla waweze kutulia, waweze kumuona baba. Kama kuna mahali baba alikukosea ama kugwarusa, pia baba anaweza kuwa na kasoro kama baba. Tunaomba umsamee, aende na amani yake, na sisi kama Wakenya tutulie. Baba hata kama tumempoteza, hatutalia ya kwamba hata kama ametuacha yatima, tumewachwa bure. Kwa hii miaka 20 ya ODM tumejua na tumeona vile amekuwa akifanya mambo. Kwa hivyo tabia ya hiyo baba ndio tutawiga vile alikuwa anafanya vitu ili tukae pamoja kama Wakenya. Hiyo tu ndio nitaweza omba, na Bwana aweze kutubariki.
Kwa majina naitwa former Councillor Rispa Atieno Uma, Councillor wa Kivumbini Ward, elected for 2 terms. Mimi baba personally ni rafiki yangu na mimi ndio first born ya ODM wakati walibuni hiyo chama, na kulikuwa na umoja zaidi wakati walinikampenia after death ya Mirugi Kariuki, na walikuwa hapa wote mpaka wakina Ntimama. Baba alishinda Kivumbini, aka make sure nimepata kiti, na nilikuwa nimeanza kujiandaa kwa sababu nilikuwa naenda kucelebratiwa Mombasa, na nilikuwa ninaenda kupewa award kama first born ya ODM, of which sasa sijui itakuwa namna gani, wacha tuachie Mungu. Sitaki kusema mengi kuhusu baba. Hakuna mtu hajui baba Kenya. Everybody knows baba. Hata wale wanajifanya wamjui, hata wale wanasema ubaya yake, wanasema tu, but they know baba amepitia wapi na baba amefikisha Kenya wapi. Mimi naomba tu amani. Naomba nyumbani amani. Mimi hii news nilibrekiwa na mama yangu. Mama yangu ni rafiki ya baba. Na alinibrekia kama analia sana. Ni rika yake pia. So nilipopata hiyo news mimi niliumia sana. Mimi naomba amani. Wakenya, hata wale wapendi baba, waache tu tumon. Mimi nikitoka hapa na nduru, watu waliona kama kichwa yangu imeruka, lakini mimi najua mali nimepitia na baba.
Pengine umepitia wapi na baba?
Baba tumepitia mambo mengi. Wakati wa elections, vita, kuchapwa, kurushiwa tear gas, hata wakati wa Oginga fungua mlango tung'oe Moi. Hivyo I was still a very young girl. Na bibi yake ali used to call me, naenda kwake nyumbani tukiwa na Misi Mboko. Tunasaidia wakati ako na sherehe ya baba yake. Wakati ako na sherehe ya baba yake tunasaidiana. Na bado hakunisahau. Baba bado tumekuwa tukiongea hapa hivi. Nilipewa na waziri mwenye alikuwa local authority Mudavadi. Na nimekuwa na vita hapa. Lakini nikienda kwake amekuwa akitulisha hiyo vita. Kwa hivyo amekuwa mambo mengi ya baba siwezi ongea nimalize. Mama alikuwa baba mtu anapenda watu. Zamani alikuwa anapenda kuja Nakuru wakati tulikuwa kwa uongozi. Na alikuwa anapenda kwenda Lules hata kukunywa. Na akifika tu hivi alikuwa anasema iteni Rispa. Alikuwa anaenda.
Pengine umesema kulikuwa na ambao wanakupiga vita kwa kifo cha baba, unaona kama kinaweza kuaffect vipi, na pengine msimamo wako sasa ni upi?
Oh, mimi sasa hata sijielewi juu ameishi akiona watu wananiandama, anapigia watu, anatumia machineries wake. Anaambia wachaneni na Mheshimiwa Rispa. That's my daughter. Kwa hivyo amekuwa akini protect a lot. Mpaka watu wanashangaa mbona Rispa ako na hiyo ujasiri yote. Lakini sijawahi ambia mtu kwa sababu mimi naenda kwa baba anytime nikitaka na nakaribishwa. Popote nikienda akisikia tu ni mimi nitakaribishwa. Na si sauti wala sisemi, imekuwa ni siri. So nimeumia sana. Hii gari ni baba alininunulia kwa ujasiri wakati nilishinda, na akaona vile nilipiga na vita vizuri wakati wa elections, kwa sababu kushinda hapa Cosmopolitan mara mbili si rahisi. Na alinipea hii kama zawadi kwa sababu ya vita kubwa yenye nilipigana kwa hii town na nikapeana ODM kiti. Hata saa hii nilikuwa naenda kupewa tena zawadi.
Kwa sababu ya kuwa the first born ya ODM kwa sherehe ya Mombasa.
My name is Susan Nyamai. I'm the county representative, ODM Party, Nakuru chapter. I want to remember Baba for so many things. Baba introduced through the Katiba recognition of the PWDs. So as a Nakuru chapter, we can say that under his leadership, our party opened doors and even wider for PWDs, because Baba believed that disability is not inability, and we played as a role as equal partners in political, social, and economical transformation. He believed that being a disability or person living with disability does not make you a lesser human being. So as a PWD community in ODM, we will forever be grateful to him. He had unwavering support. He gave us a voice, a place at the decision-making table with a lot of dignity. Baba, as you rest, it is very difficult for us as ODM to accept the loss. You have left us as orphans, but we believe your legacy will go on forever. So PWDs in community, can we all be together despite the demise of Baba and mourn him with a lot of dignity and a lot of love. To the family of Raila Odinga, Mama Ida, I wish to sincerely express my condolences to you. Pole sana mama wa ODM. Mungu awafariji as the Odinga family, and we hope that God will see you through. Thank you very much.
Thank you.